Ninawasalimu popote mlipo ndugu watazamaji, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Sijui ni kwa nini hii serikali inapenda kumwaga mwaga damu ovyo ovyo, mpaka watu wakiuliza jambo ambalo linahitaji akili wala sio vita liweze kutatuliwa, serikali hii inamwaga damu. Watu wawili leo Jumanne ya tarehe 14 mwezi wa 4 wameaga dunia, wamepigwa risasi, wameaga dunia upande wa Mbeere North, Ishiara, walipokuwa wanaandamana kulalamikia hali mbovu ya hospitali ya Ishiara Level 4 Hospital. Mtazamaji wangu, serikali inaweza ikasema kwamba eti kwamba wananchi hawa walifanya kosa kuandamana. Ni lugha gani ambayo hii serikali ya Mheshimiwa Ruto huwa inasikiliza isipokuwa maandamano? Naomba uweze kuangalia hapa. Yaani watu wawili ambao waliamka vizuri kulalamikia hali mbovu ya hospitali ya Ishiara Level 4, kwa sababu hata wewe mpenzi mtazamaji ukienda kwenye ile hospitali ni mbovu, ni mbovu. Naomba tuweze kuangalia picha za Ishiara Hospital, mimi na wewe, ndiposa utaelewa kwamba hii hospitali ni mbovu na ndio maana wananchi walikuwa wanaandamana. Picha ya kwanza ndio hiyo. Angalia hata ceiling board peke yake ni mbovu. Angalia sink ya kunawia mikono, maji ni kama hayapiti. Angalia choo peke yake, naomba uweze kuangalia choo. Picha ya tatu ndio hiyo, naomba uweze kuangalia hiyo picha ceiling. Naomba uweze kuangalia chumba mahala ambapo wagonjwa wanawekwa. And this is the constituency whereby Wamuthende aliweza kupigiwa kura. Kwa hivyo Bwana Kindiki alikuwa anaambia watu wa Mbeere constituency kwamba wamchague Wamuthende ili wapate maendeleo. Kumbe walikuwa wanamchagua Wamuthende ndiposa watu waweze kupigwa risasi na waage dunia. Picha nyingine ndio hiyo. Kwa wale ambao tumekaa hospitalini, kitu kama hichi ndipo unapata kwamba hata kama ulikuwa unakunywa maji unawekea glasi hapo juu. Kitu kama ulikuwa unakunywa uji umebakisha ama kikombe kiko unawekelea hapo juu. Angalia kitu kama hichi jinsi ambavyo ni kibovu. Picha ya mwisho ndio hiyo. Unataka kuniambia kwamba hii ni hospitali sasa, mahala ambapo Kindiki alikuwa anatuambia kwamba tukichagua Wamuthende wananchi watapata haki ya kupata maendeleo. Lakini sasa wananchi wakienda kuuliza mbona serikali imeweza kutelekeza hiyo hospitali, hebu niulize, hali ilivyo kwenye hiyo hospitali, jinsi ambavyo umeweza kuona hizo picha, unafikiri kwamba hata madawa yanaweza akapatikana pale kweli? Do you think hata madawa yanaweza yakapatikana hapa? Ni swali ambalo nauliza. Do you think hata madawa yanaweza yakapatikana hapa? Kama madawa yatapatikana, do you think Qualified doctors wanaweza wakapatikana kwa hii hospitali ya Ishiara level 4 hospital. This is now the badness of electing leaders based on which party they come from. Vitu kama hizi gavana wa Embu County Cecily Mbarire alikuwa anapaswa kushughulikia, wakishirikiana na serikali kuu ya William Ruto, wakishirikiana na serikali ya constituency ya Wamuthende. Let me ask you ladies and gentlemen, haya maswali ambayo wananchi walikuwa wanauliza ni kwa nini tuko na huduma mbaya katika hospitali ya Ishiara? Haya maswali ambayo wananchi walikuwa wanauliza ni kwa nini mazingira katika hospitali ya Ishiara ni mabovu? Haya maswali ambayo wananchi walikuwa wanauliza ni kwa nini hospitali ya Ishiara ni mbaya ndani, sinki imeharibika, choo si kisafi. Haya maswali yalikuwa yanatosha kweli mtu kupigwa risasi. Kwanza si mtu mmoja, watu wawili kupigwa risasi na wanaaga dunia. Kwa hivyo hii serikali iliona ni vizuri wamwage damu, alafu baadaye watajifanya kwamba watakuja kusikiliza wananchi, wawaombe wacha maandamano. Will they compensate the lost life? Will they compensate? Je, watarejesha uhai hawa ambao wameweza kuaga dunia? Kwa sababu nimehuzunika sana kipindi ambapo nimeona mwili wa mmoja wa yule ambaye aliweza kuuawa na hawa maafisa wa polisi. Wananchi walibeba machela ya hospitali wakaweka mwili wa huyo kijana mmoja mwenye aliuawa, wakaenda wakafunga barabara karibu na kituo cha polisi, wakaacha huo mwili hapo. Hiyo picha sijui nikiiweka hapo iwapo YouTube itatoa. Ikiwa umefanikiwa kuiona ni sawa. Now this is the kind of leaders we have, whereby when we raise questions tunajibiwa kwa kupigwa risasi. Na ndio maana ninawaambia vijana wenzangu wa Kenya, vijana tafadhali, mimi ni kijana mdogo sana, Gen Z mdogo sana, 27 years old. Ninawaomba tafadhali, chukua kadi. Kama hujaweza kujiandikisha kama mpiga kura, tafadhali chukua kadi. Ukichukua kadi utakuwa na ujasiri 2027 wa kuandamana kuelekea kwa vituo vya kupiga kura, tuweze kutoa hii serikali mbovu madarakani. Mfano, nimesoma comment moja kwenye kanda ambayo niliweza kuunda hapa, maandamano ambayo yalitokea upande wa Igembe South. Mwananchi mmoja nilisoma, kuna kanda ambayo niliunda hapa, nilisoma comment moja ambayo inaniambia, Bwana Ezra, tulikuwa tunaandamana kwa sababu barabara ya Igembe South imekuwa ikifanyiwa kampeni since 2013, kipindi ambapo Ruto alikuwa deputy president na Uhuru alikuwa president. Mpaka sasa hivi hizo barabara hazijaundwa. They have been campaigning. They have been using those roads as a campaign tool. Wanapata kura, wanaenda wanasahau. Na watu walikuwa wanaandamana namna hii.
This is the situation in Meru, Maua, whereby President William Ruto alitupromise barabara ya Athiru chini ya miezi 6 na mpaka sasa hajatengeneza. Now we asking Mr. President, why are you lying to us? Mbona ulidanganya watu wa Athiru? John Paul must go na Ruto must go. One term.
Mpenzi mtazamaji, ni kipindi ambapo tunauliza maswali badala ya kupewa majibu ambayo yatasaidia community. Wanaamua kupunguza wale ambao walikuwa wanauliza maswali kwa kupiga mtu risasi. Je, hii serikali inaona vizuri kipindi ambapo inamwaga damu? Je, hii serikali majibu yao ambayo wananchi wanawauliza wanaona vizuri kuwaua wananchi? Huu ndio ubaya wa kuchagua viongozi ambao wanatupea pesa. Ila ninaomba 2027 tuweze kufanya mabadiliko kutoka juu mpaka chini, tufanye mabadiliko. Ili uweze kufanya mabadiliko, hakikisha kwamba unajiandikisha kama mpiga kura. Unaweza ukanijibu upande ule wa WhatsApp niambie, Bwana Ezra, mimi nimejiandikisha kama mpiga kura, niko kadi. You can answer me through my number. Ukitaka kunitumia kahawa, namba ndio hiyo, na mimi nikunywe maji. Ukitaka kunijibu ni mimi nimejiandikisha kama mpiga kura, namba ndio hiyo. Ili tuweze kuhakikisha kwamba tunaongeza nambari, idadi ya wale ambao wataenda kupiga kura, because we cannot continue like this. Viongozi wanatuahidi barabara, hawaundi. Lazima tuingie barabarani. Viongozi wanatuahidi kwamba wataboresha huduma za hospitali, hawaboreshi. Tukienda kuandamana wanatupiga risasi. Are we in Kenya or are we in Haiti? Naomba unijibu hilo. Ni one term or two term?